Sana kuangalia, unakuta mikutano ambayo unakuta leo sijui mkuu wa mkoa atakuwa sehemu fulani, leo sijui atakuwa sehemu fulani. Kwa pale Jakaya Convention pale palikuwa na wiki ya ni kama ya OSHA kama sikosei. Wakaambia kutakuwa na siku 7 za OSHA hapa, watakuwepo hapa wiki nzima. Nikamwambia okay. Basi nikatayarisha blender yangu, nikatayarisha matunda yangu, nikaenda nikaweka pale meza yangu. Kwa hiyo nikawa nasikiliza, yani nilivyoyapanga yale matunda watu wakasema, mbona umepanga kitu kizuri hiki? Alikuja mama mmoja sijajua ni nani, nimemsahau. Akaniambia kilichokifanya ni kitu kizuri. Tuna usiku wa mwanamke duniani. Unaonaje ukaja? Nikamwambia usiku wa mwanamke itakuwa ni tarehe ngapi? Akaniambia, nikamwambia sawa. Kwa hiyo siku niliuza pale hiyo wiki nzima. Nikapata pia hadi mtaji wa kununua blender lingine.
We.
Niliponunua hilo blender lingine kukaa kama bado kama wiki kadhaa ifike hiyo usiku wa mwanamke duniani. Nikapata tena event moja ilikuwa pale Chinangali Park. Ilikuwa ni sio naweza nikaitaja
Tuambie.
Football Club. Ilikuwa wiki nzima na yenyewe. Nikaenda nikaweka meza pale. Nilipoweka meza pale nikakutana na mama mmoja hivi anaitwa Mama Pangea. Yeye ndo alinipa ushirikiano wote wa kupata hiyo siku ya event ya mwanamke duniani, na ilikuwa na event nyingine ilikuwa ni Dodoma Gala. Kwa hiyo ndo akanisaidia, akaniunganisha na wale watu. Nikahudhuria hiyo event siku ya kwanza, nadhani hapo ndo nilijuana na wewe kwenye hiyo Dodoma Gala.
Kabisa.
Nikahudhuria, ikabaki kama sijui wiki ngapi kufika usiku wa mwanamke. Kwa ule utaratibu wangu ulikuwa ni kuyapanga matunda, yani nayaosha kabisa, nayafuta na kitambaa, naweka hapo, blender langu liko pembeni. Kwa hiyo ukiniambia labda mimi situmii sukari hivyo, kwa watu wakawa wanapenda, huyu anafanya kitu cha tofauti. Na isitoshe unaniona kabisa kama unasema nataka labda embe, unaliona embe ninapolikata naliweka. Labda naomba sijui labda nanasi passion, labda naomba mango sijui nini. Kwa ile watu wakapenda. Sasa wakati wa kupitia, unajua kwenye hizi event unakuta mheshimiwa anakuwa anapitia meza kuangalia wajasiriamali namna waliofanya. Akapita mkuu wa mkoa na msaidizi wake. Akasema, mbona nimependa ulivyopanga, umepanga katika hali ya usafi, nimependa kweli. Akaniambia hii ni kampuni, hiki ni kiwanda kabisa. Nikamwambia mimi hata sijui. Akaniambia wewe hujijui kama hapa hiki ni kiwanda? Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa unafanyia wapi? Nikamwambia natengenezea nyumbani. Nyumbani eh. Mbona unafanya kitu kikubwa afu unafanya nyumbani? Kipindi cha kwa Mheshimiwa Mtaka. Akaniambia tutaonana Jumatatu kabla ya kwenda event yetu ilikuwa inafanyika sasa kuhitimisha siku ya wanawake, ilikuwa ni Kondoa. Tutaonana Jumatatu baada ya siku ya wanawake duniani. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikaa nimesubiri Jumatatu, lakini ule usiku wa kwenda Kondoa mimi pia nilienda. Na nikabeba mizigo yangu hivyo hivyo sawa mpaka kule. Sasa tena akati anapitia tena kwenye maji, wewe mpaka huku tena huku. Mpaka leo nimeziona jitihada zako. Tuonane Jumatatu, usiache kuja Jumatatu. Kwa hiyo nilivyoenda mimi nilivyokuwa nataka, naona alivyokuwa nataka niende hiyo Jumatatu, na nilikuwa nataka labda ajue kwamba nafanyaje, kwa nini na nafanyia nyumbani. Lakini alivyoniona pia kule Kondoa akasema nimeziona jitihada zako. Jumatatu nilivyoenda akaniambia nataka nikupe eneo, sitaki ile kitu utengeneze tu nyumbani. Na vile unavyoendelea kutengeneza na kusambaza kwenye mitandao hivyo unavyouza kupitia nani, na hapa nataka ufanye hivyo. Nikamwambia nashukuru. Kwa hiyo ile ile siku akaniambia sio kwamba nikukabidhi kwa mtu, twende. Akanishika mkono akanipeleka hapa, na nataka watu wangu wa kazini kwangu, yani ofisini kwangu, watumishi wenzangu wale hiki ambacho nakifanya.
I see.
Kwa hiyo nikapata bahati ipo na
Ndo ukaanza pale, ndo ukapata nafasi pale.
yes, nikaanza pale, nikawa natengeneza, tumeuza pale mpaka sasa hivi tumekuwa na ofisi.
Mpaka yani umeanzia pale mpaka umefungua ofisi yako.
Yes.
Ofisi yako iko wapi hiyo nyingine mpya?
Iko barabara 9 karibia na chama cha Biblia.
Aha. Ambapo sasa pale ndo umefungua ofisi nyingine kabisa, mtu akishindwa kwenda pale anakufuata pale.
Yes, akishindwa pale anaweza akanifuata pale kwa sababu si unajua ofisi za serikali ni kwa mpaka Ijumaa.
Yes.
Kwa sasa sisi tukaenda zaidi mpaka Jumamosi na Jumapili, yani hakuna siku ambazo
Hakuna siku ya kupumzika. Ukifika pale kwenye ofisi yako barabara 9 unapata juisi tu ama kuna kingine ambacho unaweza kupata?
sisi ni fresh juice tu peke yake, ila tumewapa fursa watu wengine waweze kuleta chakula kwa sababu tunawasupport watu wengine. Yeah.
Na kuimba kupokezana.
Umeona eh?
Siwezi nikafanya kila kitu mimi.
Kwa hiyo wewe pale unatengeneza juice, lakini kama mimi nauza chakula unaniruhusu nilete pale.
Yes.
Okay, safi sana.
Ili mradi tukiwa katika hali ya usafi na uzingatie, unajua.
Mhm. Mm.
Kwa ni hivyo.
Lazima makubaliano yawepo.
Yes.
Sawa.
Lakini unaonaje mpaka sasa hivi unasogea ama Dodoma kumekuwa pa?